Kuna kisa ambacho nimekumbana nacho wakati nikifanya upekuzi katika mitandao hivi leo, na ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Mama Dangote kupasua barika kuwa babake yule ambaye tumeishi kujua kuwa ndiye babake siye. Unapata kuwa vitu vingine mpaka tufuatilizie. Wewe kama umeishi kujua kuwa huyo unayemwita baba ndiye baba, can you go and visit your mother kama uishi naye na ujaribu kumwongelesha tena kwa kipole that you may get to know the truth, kwa sababu unaweza kuwa unamuita huyo Kilonzo baba, ama pengine unaweza kuwa unamuita huyo Mustafa baba, kumbe siye bwana. Kwa sababu hapo jana tumeona watu wakiweza kulijadili hilo jambo baada ya mamake Mondi kusema kuwa huyo siye babake, lakini sisi tumeishi kujua kuwa ndiye babake. Alafu vile vile ikapata nafasi kuweza kufuatilia interview ambayo yule mzee alifanya na jamaa fulani, lakini kile ambacho alisema kuwa yeye anayapokea kwa moyo ambao ni moyo ambao umetulia, kwa sababu mama kesha sema kuwa siye babake Mondi, ana ubishi na ajitetee kwa njia yote ile. Akasema kwa sababu ashasema babake siye, yeye ana neno, anayapokea na kusema asante. Nakwambia ndo hivyo bwana, tumeweza kuzipata hizo habari, na ukistaajabu ya Musa nakwambia utayaona ya yule mzee anayetambulika kama Firauni. Haya, wengine ni hapa Kenya ambapo nimekuwa nikipitia activities za ma celebrities, na hicho ni kitu ambacho nimekuwa nikifanya sana. Wanajaribu kuangalia ni kipi kile ambacho wanafanya kusaidia community, kipi kile ambacho wanafanya kando na kile ambacho wanatuonyesha katika skills zetu kila siku, kwa society wanafanya nini. Nimekuwa nikifuatilia sana, maanake unapata kuwa baadhi ya watu wanapata nafasi kubwa kubwa na wanaweza kutengeneza hela, but wengine hawana input yote kwa society. Kwa hivyo kuna kijana mmoja anayetokea kule Machakos anatambulika kama Chipukeezy, na Chipukeezy amekuwa akifanya kazi nzuri sana. From time to time amekuwa akitembea kule Machakos, amekuwa akienda kukutana vijana na kuchochea vile vipaji ambavyo vimo ndani yao na kuongelesha wasije wakaingia katika mambo ambayo hayawafaidi. Kwa sababu yule kijana amekuwa akifanya kazi kama ofisa wa NACADA, nafikiri kuwa when they said that charity begins at home hawakudanganya, kwa sababu from time to time ameonekana sana akifika kule nyumbani na kuongelesha vijana kuhusu utumiaji wa mihadarati, na hicho ni kitu ambacho nimesikia watu wengi wakisema kuwa kimechangia pakubwa sana kubadilisha baadhi ya vijana katika ule mji. Lakini kuna kijana ambaye amembonda, na hicho ndo kile kitu ambacho ningependa kuongelelea. Kuna kijana pale alikuwa amemwambia, Chipukeezy bwana, wewe una behave kama politician bwana. Unafika unapata vijana unaanza kuwapatia reflectors. Unawapatia reflectors, una behave kama politician. Umesaidia vipi wale vijana ambao wamekuwa addicted? Ona, umewasaidia vipi? So akakuwa ni kama anambonda, lakini mimi nataka ni react kwa hiyo point, nikwambie mazee, Chipukeezy amesaidia vijana kadha wa kadha, sio tu vijana wa nyumbani peke yake. Na kile kitu ambacho alikuwa anakifanya, I think tunaona kwa wazi kuwa I think he was marketing, I think is a company that inafanya sales za mabati, sales za vitu vya mjengo, vitu kama vile, na nadhani ni mojawapo ya ways to market the product that that company offers. Na sikuziona zile reflectors, but nadhani ni reflectors kutoka kwa ile kampuni. Kwa hivyo Chipukeezy anafanya mambo mengi sana, kwa hivyo lazima tumuelewe, na kuwapatia reflectors ni kitu kizuri, maanake baadhi ya hao bodaboda riders, they do not have those reflectors, yet they are supposed to have them. Kwa hivyo ni njia moja ya kuwahamasisha na vile vile kuwasaidia kwa wale ambao pengine hawana na kwa wale ambao pengine wamelemewa kiasi cha kuto afford. So hicho nadhani ni kitu chema, nadhani ni kitu kizuri, si kitu kibaya. Kando na hayo, kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea katika mitandao, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaongelelewa na watu, lakini nataka nigusie tu kitu ambacho watu wameongelelea sana. Kuna hichi kibao kipya Otile Brown akishirikisha Alikiba. Watu wamekuwa na mtazamo kuwa Alikiba amekiimba sana, Alikiba amefanya mchango mkubwa sana kuliko mwenye nyimbo, but generally the song is good. Generally ni kazi nzuri sana, generally ni kazi ambayo imekubalika na watu wengi.
Lakini shida ilikuwa ni Alikiba alifanya mchango mkubwa kuliko mwenye nyimbo mwenyewe, lakini kibao ni kizuri. Kwa hivyo sisi tungependa kuona kazi ambayo imefanyika kati ya Alikiba na Otile Brown once again, lakini tuone kijana wetu akiwa na mchango mkubwa. I greatly appreciate ile kazi ambayo Otile Brown anafanya. Otile Brown ni mmojawapo wale wasanii ambao tunajivunia hapa Kenya na ambaye amepeperusha bendera ya muziki hapa Kenya. And so tungependa kuona akifanya more of what he did with Alikiba. So congratulations my people, ni kazi nzuri sana, ni kazi safi, lakini tunatarajia kuona more of what you did with Alikiba. Cheers guys, see you next time.